Aliyekuwa gavana wa Mandera ambaye aliambatana na viongozi mbalimbali wanaounga mkono chama hicho alisema kuwa kama chama wamejipanga kuhakikisha wamekipa nafasi eneo hili ili kuongeza idadi yao katika bunge la taifa.
Sisi tukiwa watu wa Garissa, kwa sababu Garissa ni cosmopolitan, makabila zote wanaishi hapa Garissa, si ndio? Na tunajua tunanyanyaswa tukiitwa non-local, tukiitwa others, tukiitwa corner tribe. Hii party yetu ya UDM itaangamiza hiyo maono mbaya ama mafikira mbaya ya watu kadhaa. Tunasikia? Tunasema ya kwamba Garissa ni ya Wakenya, hakuna atakayeitwa corner tribe. Jofle akikuwa mbunge wa Garissa, wote tutakuwa sawa. Hiyo ndio sababu Jofle anaitwa sauti ya wanyonge.
Dolal ambaye ni maarufu kwa jina Jofle na wafuasi wake alitumia fursa hiyo kuwakashifu watu wakidai kuwa sio tu kuhakikisha kwamba jina lake aliko kwenye debe ama orodha ya kupiga kura, bali pia kuchanganya wafuasi wake.
Na pia nimesikia kwamba huyu rafiki yangu amejaribu hii kiti mara kadhaa, jameni Waislamu. Na nyinyi mko na bahati. Nyinyi mko na bahati. Honorable Duale rafiki yangu, Rais Ruto amepatia yeye Minister of Defense. Kwa hivyo, kwa vile alikuwa number 2, tafadhalini naomba ogopeni Mwenyezi Mungu umpatie kura. Kwa Jofle wapi? Jofle wapi?
Dolal ambaye amekuwa akiwania kiti hicho tangu mwaka 2013 na mara zote akiibuka wa pili chini ya Waziri Aden Duale, amewataka wapiga kura kumpigia kura akijieleza kuwa ndiye mgombea mwenye uwezo wa kuunganisha jamii zinazoishi katika eneo bunge hilo.
We have fielded a candidate and our candidate is Dolal, and we are here kama viongozi wa chama kuja kuomba kura kutoka raia wa hapa Garissa kuweza kuunga Nasir Dolal mkono. Watu hapa wamepewa uongo mingi. Nimesikia mara moja fununu ya kusema Roba hawezi kuja Garissa. Kwani Garissa si Kenya? Garissa si Kenya? Hapa Kenya iko boda ya mtu kuweza kutoingia na kuingia.
Kinyang'anyiro hicho ambacho kimevutia jumla ya wawaniaji 8, hata hivyo kinatajwa kuwa kati ya Dolal na Mohamed Dekobaro wa UDA ambaye anaungwa mkono na Duale. Vyama hivi vimeimarisha kampeni katika eneo bunge hili, wakikutana na makundi na jamii mbalimbali ili kupigia debe wagombea wao.
Kura haitaki fujo, haitaki vitisho, inatakiwa unaamuka kwa nidhamu. Munaenda siku hiyo ya tarehe 5 asubuhi na mapema, munapiga laini kwenda kupiga kura. Kabla ya tarehe 5, tafadhali nawaomba musitusi mtu yoyote, sawa sawa? Musitusi mtu yoyote, musijaribu kwenda kwa rali ya watu wengine kufanya rabsha, sawa sawa?
Wiki iliyopita kamishna wa IEBC Abdi Guliye aliwataka wapiga kura kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi na kuacha kitengo hicho kufanya kazi yake ya uchaguzi kama inavyotarajiwa. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
DJ nipe ngoma ya UDM tunapomkaribisha Roba.